Ladies and gentlemen, none other than the Health PS has told the nation that NHIF is broke. The National Hospital Insurance Fund is broke, and patients cannot be treated in hospitals because NHIF has not been remitting the money to the hospitals. So anytime Kenyans are visiting the hospitals for outpatient and inpatient, they are told to pay from their pockets or they are turned away. Patients are suffering, truth be told. This is happening at a time Kenyans have been remitting, they have been paying a monthly stipend to the National Hospital Insurance Funds. Majority of employed civil servants contribute between 800 and 1,500 every month. The people who pay from their pockets are in millions. So in a nutshell, NHIF could be receiving billions and billions of money, and death is staring at this important health body. As this happens, there's no hope. There seems to be no hope. Again, it is in Kenya where the senior citizens who have been getting stipends from the government, I think they have been getting 4,000, are actually staring at death. Nobody, the government has failed to remit funds for a number of months now. The government has not been able to give them money, the monthly stipend. Some of them as old as over 90. In fact, I encountered a person last Saturday who is 94 years na hakuna hata dururu ambayo anapewa na serikali. Sio kwamba ni tajiri, Anategemea watu. It is shocking in my view. Unapoangalia upande mwingine, utaona majority of these people are the people who fought for the independence of this country. And these are the people who are very, very vulnerable. When you look at this country, you also realize that even the education sector has not been left behind, has not been left behind. Pesa ambazo zinafaa kuwa zikipelekwa, the capitation, school capitations for free day school and the primary schools, I think so far the government has only given about 50 or 60%. It is shocking. And I understand it is only yesterday and today that the money started flowing into the schools' accounts. Shocking as it may be, this is happening at a situation when we have a president in office. Mtu ambaye anasema ya kwamba alichaguliwa na Mungu, serikali ambayo inajisema ilichaguliwa na Mungu, serikali ya Mungu imefilisika. Serikali iliyochaguliwa na Mungu imefilisika. And these are not the only scenarios. Kuna mambo mengi. When you look at even the orphanages, when you look at children homes, nothing seems to be forthcoming. Prisons have not been spared. Indeed, wengi wanalalamika kule. A friend of mine named Withheld, who works as a prison warder, was telling me that kuna wakati ambapo hawa watu karibu wakose chakula, and it's just a matter of time before mambo kitumbua kiingie mchanga, kwa sababu kile vile ambavyo tunaona tayari kitumbua kimeingia mchanga, tunaona ya kwamba serikali imeshindwa kukimu matakwa ya ambayo inafaa, majukumu ambayo inafaa kutekeleza. This government, by the way, if it were a developed country like United States of America, William Samoei Ruto could have been impeached like yesterday. But oh Kenya, a poor third world country where everything goes the way the president wants, the way the government wants, even at a time when the people are telling the government they don't want this, The government is forcing it through the throats of Kenyans, like it is happening in the finance bill. So the big questions that we should be asking ourselves, where is the money? The government has collected over 1.4 trillion since September. Where is the money? William Samoei Ruto's government has received more than 600 billion from the donor communities, IMF, World Bank, name them. Where is the money? Pesa ziko wapi? What is not happening? And when you look at the farmers, wakulima wanalia, kila mmoja wetu analia, mama mboga analia, kila mtu analipa kodi, lakini the services, there is nothing to show for what the people are paying. Ukienda hospitalini hata dawa hamna. What is happening? Where is the money? When you look at the money for subsidies, it was removed. Where is the money? Money for fuel subsidies zilienda wapi? Money for unga subsidies zilienda wapi? Kwa sababu tunaona bei ya kila kitu ikipanda kila uchao. Pesa zinaenda wapi? Serikali ya mtukufu Rais inapeleka pesa zetu wapi? Hilo ndio swali ambalo Wakenya wanajiuliza. Sijui kama wewe unaona vile ambavyo mambo yanaenda, sijui kama unaona vile ambavyo mimi naona, kwa sababu ukiniuliza mimi naona hii serikali kana kwamba haijali. So let us look at the reason why this is happening. Let us look at the reason why we have found ourselves in this situation. If you are joining this channel for the first time, take that second, like this video, and for viewers, you can leave a comment, and maybe you can also know let us where you are watching us from. The first reason why there is no money is because of corruption. Ufisadi wa hali ya juu sana unaendelea katika serikali ya William Samoei Ruto. If there is one thing that will shock Kenyans, ni ufisadi ambao utatokea hapa. Just the other day, I told you, even the fertilizer subsidies will be a scam. Just the other day, tuliona watu wakipatikana, watu kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wakipatikana wakiwa na pembejeo, pembejeo ambayo serikali inasema kwamba it is meant for farmers. They were caught red-handed. Again, the corruption that we saw in KEMSA is just a tip of the iceberg. The corruption that we saw when Kenyans were being fed with poisoned sugar is a tip of the iceberg. Ukweli usemwe, ule ufisadi huko katika serikali hii ni wa hali ya juu sana. And I believe because Kenyans have been giving money to NHIF, to the government, basi hizi pesa zinaishia mifukoni mwa wananchi. Sorry, not wananchi, mifukoni mwa viongozi wa kisiasa. That is the fact of the matter. There could also be an issue of misappropriation. Misappropriation is where you use the money in a vote that is not intended. But now, even if that is the case, hatuoni mahali ambapo pesa zimetumika, kwa sababu unapoangalia utaona kwamba hakuna mijengo ambayo inaendelea, tunaweza kusema kwamba au hakuna mradi tunaweza kusema kwamba unagharimu pesa nyingi vile kama vile ambavyo tuliona SGR tukiona ikitumia mamilioni ya pesa, mabilioni ya pesa, lakini sasa hivi sivyo ambavyo tunaona. So even the issue of misappropriation, maybe misappropriation in people's pockets, that one we can accept. The other reason is that there could be what we call embezzlement of funds. Embezzlement is literally stealing money. Wizi. Wizi. Na hii serikali hatimaye itakuja kugunduliwa ya kwamba ni serikali ambapo watu wamekuwa wakisikia. Unajua wengi walikuwa wakilaumu Uhuru Muigai Kenyatta, wengi wakisema kwamba hamna chochote ambacho tulipata katika maghala ya taifa. There was nothing in the treasury. There was nothing in the national coffers. Na hiki ni kilio cha pwaguzi. Pwaguzi ni jizi la hali ya juu sana, jizi ambalo linaweza kumwogofya pwagu. Pwaguzi ni hatari. So what is happening, these people are embezzling funds. Ukweli usemwe, kwa sababu hizi pesa zinaishia wapi? Ni nani ambaye ananufaika na hizi pesa? Again, what we can say is that it's just a matter of time that the National Hospital Insurance Funds collapse. And what is going to happen, kutokana na vile ambavyo mambo yanaendelea, watu wataanza kukataa Kugharamia kutoa zile pesa. Wataanza kutoa, watakataa kutoa zile pesa ambazo wamekuwa wakitoa kila mwisho wa mwezi, kwa sababu ipo haja gani kuchanga pesa? Unatoa pesa zako unalipa, lakini huna huduma, huduma hamna. There is no returns for your money. Kwa hivyo watu wako wataona haja, and this is the way William Samoei Ruto is going to kill many institutions, many institutions that were functioning, many institutions that were working very well before he took over power. They are going to collapse, and they have started collapsing, as you can see. The other thing is that the insurance companies are going to take advantage of this, kwa sababu unaona bima zitajitokeza pale. Nature hates vacuum and people have to be treated, so people will end up paying, going to the insurance services. Kampuni za bima, wale ambao wanajua pale ni kwamba itakubidi ulipe pesa nyingi ili upate huduma kutoka kwa bima, hususan ile bima ya afya, and this can only impoverish Kenyans. Kwa hivyo utaona jambo moja ambalo litatokea katika utawala wa William Samoei Ruto, umaskini utazidi, kila kitu kitazidi, si bei ya kila kitu, hata umaskini wenyewe utazidi na watu wataanza kulia, na kwa sababu unajua sasa wengi wamekuwa wakilia, tuseme ukweli, lakini kiki kilio watu wanaomba kimfikie Maulana kule mbinguni, kwa sababu ni Maulana tu ambaye anaweza kutuokoa pale ambapo tumefika. Tumo katika mikononi mwa utawala dhalimu, tuko katika utawala ambao hamjali mwananchi wa kawaida, utawala hadaa, utawala wa kiimla. This is what is happening. Kenyans are losing confidence in the government every day. Kenyans are not trusting the government. This is the same government that is now telling people to pay 3% ndio wajengee nyumba, wajengee nyumba, ilhali zile pesa ambazo wamekuwa wakitaga kwa sababu ya huduma za kiafya hawapati. So how do you convince Kenyans? So the trust deficit will continue to increase and nobody is going to trust the government. Even William Samoei Ruto will not be trusted. Kwa sababu kile ambacho tumeona katika serikali hii, tumeona kila wakati ni siasa. Wanaamka, wanaamkia siasa, wanajitanua kifua kila wakati siasa. And they are very busy trying to fight Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga. I don't know what they saw in Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga. Instead of working, they've been spending all the time blaming Uhuru Muigai Kenyatta, attacking Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is doing what is expected of him. Raila Amolo Odinga is one person I have always said who could have taken this country to greater heights. But sasa unajua tunaweza tukasema ya kwamba umdhaniaye ndiye siye. Tulidhani ya kwamba Raila angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini yaliyotendeka yakatendeka. Lakini kile ambacho tunaweza kusema ni kwamba yote tisa, kwamba Wakenya wanataka huduma kama wanavyofaa kupata. We should get value for our money. The government must meet all its responsibilities. That's the truth of the matter. Failure to this, the government has no business, by the way, being in office. Should resign. I don't know what you think, but if you ask me, the road ahead is bumpy. May you have a blessed evening. Till next time, you are truly Gachie Skyman, the tallest man, Black Africa. Bye bye.